Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ameshutumu mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA na pia idara ya upelelezi DCI kwa kukosa kuwasilisha ushahidi muhimu kuhusu kesi za madai ya polisi kukiuka sheria. Akizungumza jijini Nairobi, Ingonga amesema kesi nyingi ambazo hazijakamilishwa zinawahusu maafisa wa usalama. Miongoni mwa kesi hiyo ni kisa cha polisi kudaiwa kuwapiga risasi watu wawili mtaani Kitengela na mtu mmoja Huruma na matumizi ya vitoa machozi ndani ya kanisa huko Othaya na katika mikutano ya kisiasa Kitengela na hata Kakamega.
The problem with the, and this I'll implore upon you, the fourth state, for you to support us on this. Kenyans do not understand the roles of these institutions. You must tell Kenyans that ODPP or the DPP is at the tail end of anything. So unless the investigations are done, the DPP can't do much. That's why you hear times an incident has happened and someone is saying the DPP, instead of saying the investigative agencies, which are different depending on the kind of activities. Like what you're saying, lobbing tear gas and whatever, that's IPOA supposed to investigate. The moment they investigate and bring to our attention, that is the time then the DPP comes in. And we must also understand that it is not enough for an incident to happen and imagine that there will be prosecution. What is important is the investigations, because the way investigations are carried out and evidence collected, that is what informs the DPP to go to court. If the evidence does not meet the threshold, you'll find in some of the cases we don't go to court.
Baadhi.